Lakini kwa sababu wao ni kabila moja na wataka Walamu wasiinuke katika siasa, wakamwandikia mmoja wetu barua ili tupate kunyamaa sote. Sisi twaihakikishia serikali na twaihakikishia tume hii ya kwamba hatutokoma kujipanga katika siasa zetu na kuzikomboa viti vyetu ambavyo vimetukuliwa na wasiokuwa sisi.
Kwamba viongozi waache kuigawanya Lamu kwa misingi ya dini na ukabila. Kwa hivyo tunawaambia viongozi ambao wanatafuta political mileage, ambao wanataka kuwa mahero kwa makabila yao, waache kuigawanya Lamu. Lamu tumeishi kwa amani na tutaendelea kuishi kwa amani. Na nataka niwaambie wananchi wa Lamu ya kwamba Lamu hakuna mgawanyiko wa dini wala ukabila, na hilo halitapatikana hata mkijaribu. Hatutaki mgawanyiko wa ukabila wala dini. Tunataka maendeleo kwa viongozi waliochaguliwa. Tunataka waangalie shida zetu za watu wa Lamu ambazo zimetukabili.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Baraza la Wanati wa Lamu kuipeleka hususan kwa National Cohesion and Integration Commission kulingana na barua waliompelekea ndugu yetu Khelef Khalifa, wakimuita kutaka kumgrill tarehe 9 Disemba mwaka huu 2024. Ndugu yetu Khelef Khalifa ametuonyesha na tumeisoma barua kutoka kwa National Cohesion and Integration Commission ambayo imesainiwa na Reverend Kobia. Na masikitiko yetu ni kwamba ukiisoma ile barua tayari ishamhukumu Khelef Khalifa kwamba alifanya makosa. Kabla hawajamsikiza na hawajafanya uchunguzi wowote, wameshaweza kujustify. Kwanza wamemhukumu kwamba amezungumza mambo ambayo si ya sawa, na wameweza kujustify kwa nini aliozungumza ni makosa, ni kwamba ashahukumiwa. Kwa hivyo sisi hatuna imani na NCIC kwa sababu tayari imeshaonyesha mapendeleo. Na nukta ya pili ya kuonyesha mapendeleo yao ni kwamba wakati aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua alipozungumza mambo ambayo yalionyesha ni mambo ya kikabila, hatukumuona Reverend Kobia ama tume ikimuita kuweza kumuuliza maswali kama walivyomuita Khelef Khalifa. Kwa hivyo hii tayari ni kuonyesha kwamba tume haiko huru na ina mapendeleo, na sisi kama baraza tutamshauri na tunamshauri mheshimiwa wetu kwamba asiende mbele ya tume kwa sababu tayari imeshaonyesha mapendeleo na hatuna imani nayo. Pili, katika justification zao tume inavunja kipengee 38 cha katiba cha haki za kisiasa za Wabajuni ndani ya Lamu County. Yeye Reverend Kobia na tume inajua kwamba kama Wabajuni wana haki ya representation na Wanati wa Lamu ni kwamba wana haki ya representation, na yaliyozungumza ni kwamba kuna mipangilio inayofanywa ya kuwanyima Wanati wa Lamu haki yao ya kuchagua viongozi wa watakao na kuwakilishwa na viongozi wa watakao. Sasa wao badala ya kuchunguza na kuunga mkono, wao tayari wameshachukua msimamo kwamba baraza lilikuwa limezungumza mambo ambayo si ya sawa. Na uko ushahidi kwa sababu 2017 uko ushahidi ya kwamba kuna viongozi waliletwa katika County Assembly ya Lamu wasiokuwa watu wa Lamu. 2022 kuna viongozi walioletwa katika County Assembly ya Lamu ambao sio watu wa Lamu, na kuna mipango zaidi ambayo inafanyika. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tume lazima ibadilishe msimamo, iangalie haki zetu chini ya political rights kama Wanati wa Lamu. Pili, tume inajua wazi kwamba baraza pamoja na ndugu yetu Khelef Khalifa wana haki ya kikatiba chini ya kipengee 33 cha freedom of expression. Freedom of expression ni kueleza kitu hasa ukiwa una sababu ya kwa nini unaeleza mambo kama hayo.
Na tumeona wanasiasa wengi wakizungumza mambo ya kuhusu sehemu zao, lakini hakuna hata mmoja amekuwa summoned kwenda katika NCIC kwa sababu ya kuzungumza haki na sehemu zao. Na mpaka katiba inakubali kwamba kuna haki za watu, communities, kuweza kuzungumzia mambo yao. Kwa hivyo tunasema tume tayari imevunja na katiba kipengee 33 cha freedom of expression, ambao sisi kama ni baraza na Khelef Khalifa kama ni mmoja wetu alikuwa na haki ya kufanya jambo hilo. Mwisho, haya yote yamechangiwa na barua iliyoandikwa na seneta wetu wa Lamu Bwana Githuku. Kwanza tayari Bwana Githuku yeye ndiyo mkabila wa kwanza, na in fact kama kulikuwa na mtu wa kuwa summoned angekuwa summoned Githuku. Githuku ni seneta wa Lamu, lakini barua yake ukisoma ni kwamba ameamua kwa yeye atakuwa ni seneta ya jamii moja katika Lamu. Tayari ametenga watu wengine. Angekuwa ni seneta mwenye kuwakilisha Walamu wote, angeita wanati wa Lamu, akaita na jamii nyingine ambazo haziko pale, wakazungumza shida iko wapi, akaweza kuwapatanisha, sio kwenda ku complain kwa National Cohesion and Integration Commission. Kwa hivyo tayari yeye ameonyesha kwamba amebagua wanati wa Lamu na yeye ni kiongozi wa kabila moja. Na kwa sababu hiyo tumwambia Githuku kwamba wewe tayari umevunja katiba kipengee 27 cha discrimination and equality and discrimination. Wewe hutoi uwakilishi wa sawa katika Lamu na tayari umebagua watu wengine chini ya kifungu hichi, na sasa tuna sababu ya kurecall. Tunaenda kukusanya signature ndani ya Lamu ili wewe uwe recalled. Hatukutaki tena kuwa kama senator wa Lamu because of your divisive politics. Tunataka mtu ambaye ataunganisha watu wa Lamu.
Sisi kama viongozi na Waislamu na grupu ambao tulikuweko katika mkutano huo unaolaumiwa na tume pamoja na Seneta Githuku, twapenda kusema haya ya kwamba hatukuita mkutano huo kumbagua yoyote, lakini tuliita mkutano huo sisi kama wanati wa Lamu kujipanga kutokana na siasa zinazokuja za 2027. Na hili linaruhusiwa na yoyote kwa sababu watu wote wanajipanga. Lakini barua hii aliyoandikiwa mmoja kati yetu kwa sababu ya kujipanga katika siasa za 2027 inaimaanisha ya kwamba kuna watu ndani ya Lamu akiweko Seneta Githuku na nje ya Lamu wa kabila hilo wanataka kutunyamazisha ili tusijipange katika siasa zetu hizo. Na hapo ndipo wanapoleta ukabila ambao ulikuwa wafaa uchukuliwe hatua na tume kama hizi, lakini kwa sababu wao ni kabila moja na wataka Walamu wasiinuke katika siasa, wakamwandikia mmoja wetu barua ili tupate kunyamaa sote. Sisi twaihakikishia serikali na twaihakikishia tume hii ya kwamba hatutokoma kujipanga katika siasa zetu na kuzikomboa viti vyetu ambavyo vimetukuliwa na wasiokuwa sisi, ili tupate kuvikomboa viti hivyo, sisi wenyewe ndio tunawakilisha viti hivyo. Hatutokubali hata pahala pamoja viti vyetu vya kuchukuliwa na watu wengine ambao sio sisi. Lakini linalotusikitisha zaidi, ikiwa si serikali, lakini tume ambao imejitokeza kutaka kunyamazisha watu wa eneo hilo ili wasipate kutoa maoni yao na ili wasipate kujipanga katika siasa zao, basi sisi tuiambie tume hiyo ya kwamba imefanya makosa makubwa. Wao wangetuita sisi sote tuliokongamana katika kongamano lile, kwa sababu sote tunazungumza mazungumzo yanayozungumza na mtu wetu na ndugu yetu Khelef. Ule ni msimamo wa wanati wa Lamu, na hatutokoma kabisa kuzungumza vile kukiwa kuna tume, akiwa mwenyekiti wa tume hiyo ni kabila hilo au ni kabila lolote lile ambalo si wanati wa Lamu. Tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kujipanga, tutaendelea kufanya lolote ambalo twastahili kulifanya ili wanati wa Lamu watukue madaraka katika serikali yao ya kaunti ya Lamu.
Sisi tuko hapa leo, we are here in solidarity of Mr. Khalif, who has been accused for the fault, for the hate speech kwa kusema ukweli. Khalif alisema ukweli, hakuna hate speech amefanya, so tuko hapa in solidarity na yeye. Jambo la pili tungetaka kusema ni kwamba viongozi waache kuigawanya Lamu kwa misingi ya dini na ukabila. Lamu kuna kabila na dini tofauti tofauti, na tumeishi kwa miaka mingi bila mgawanyiko wa dini wala ukabila. Ukiangalia Waislamu, kuna Waislamu makabila yote. Ukiangalia Wakristo, kuna Wakristo makabila yote, ambao kwamba tunaishi pamoja bila mgawanyiko. Kwa hivyo tunawaambia viongozi ambao wanatafuta political mileage, ambao wanataka kuwa mahero kwa makabila yao, waache kuigawanya Lamu. Lamu tumeishi kwa amani na tutaendelea kuishi kwa amani. Na nataka niwaambie wananchi wa Lamu ya kwamba Lamu hakuna mgawanyiko wa dini wala ukabila, na hilo halitapatikana hata mkijaribu. Jambo lingine tungependa kuongea ni kuhusu masala ya hii barua ambayo imetolewa. Sisi watu wa Lamu tumegandamizwa sana na tuko na shida nyingi ambazo zimetukabili hivi sasa. Shida nyingi ambazo kwamba tunataraji serikali itusaidie. Shida moja ni ile barabara iliyokatika pale Lamu. Barabara ile imekatika hivi sasa ya Gamba miezi kadhaa na haijawahi kurekebishwa. Na wanajua sababu ya hiyo barabara kukatika, si mafuriko ya maji, ni maji yaliyoletwa na wizara fulani ambayo kwamba imekuja kuvunja ile barabara na mpaka sasa haijarekebishwa. Lamu tuko na shida, kuna curfew ambayo imewekwa kuanzia pale Wito mpaka kwenda Lamu, ikifika saa 12 hata kama uko na mgonjwa mahatuti huwezi kumpitisha pale. Hizo ni shida ambazo ni sugu zimetukabili sisi watu wa Lamu, na tunataka serikali itutatulie. Hatutaki mgawanyiko wa ukabila wala dini. Tunataka maendeleo kwa viongozi waliochaguliwa. Tunataka waangalie shida zetu za watu wa Lamu ambazo zimetukabili. Hatutaki kugawanywa kwa njia ambayo haieleweki, njia tatanishi. Kwa hivyo tunawaambia kama wao ni viongozi, na juzi waliitwa State House kwa president, badala ya kwenda kuongea shida zetu ambazo zimetukabili Lamu, kama za barabara, kama za usalama, kama za hiyo curfew, waende waongee, wainue midomo yao, waseme ile curfew watawekewa watu wa Wito mpaka lini? Majibwa yanatufuata sisi, kwani hakuna devices ambazo kwamba zinaweza kudictate shida yoyote barabarani? Mbona roadblock zote Kenya hazina majibu isipokuwa Lamu? Kwa hivyo mambo kama hayo ndio mambo viongozi wanafaa wayaangazie, si kuleta fitna na utatanishi wa ukabila na wa dini katika jimbo letu la Lamu. Hilo tumelikataa. Kwa hivyo tunawaambia ndugu zetu wa Lamu, tukaeni na amani, tukaeni na umoja, tuendelee kushirikiana na viongozi wachukue majukumu yao kutumikia watu wao wa Lamu, si kuleta fitina na utatanishi.
Nataka kutoa ujumbe huu kuwa heri ije baa itandwe baa. Kwa hivyo nataka kuambia serikali, hususa NCIC, kwa kuweza kumletea summons ndugu yetu Khalifa Khelef Khalifa. Nawaambia hivi kuwa msimletee yeye peke yake, tuletee sote sisi kama viongozi wa wanati wa Lamu. Panda juu, mushuke chini, Lamu ina wenyewe. Kwa hivyo natoa kwa mukhtasari kuwa sisi tushajipanga. Je, na wewe je umejipanga?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.